Clashes on Christmas Day after one man lost his life and property of an unknown value destroyed in a Chemororoch area in the county of Uasin Gishu. Quick intervention by elected leaders eased the tension, as Elvis Koske reports.
Two members of parliament, David Kiplagat and his Likuyani counterpart Mugabe Maino, alongside Kongoni MCA Robert Mahanu, were forced to intervene following the incident that occurred on Christmas Day at Kipsomba in the county of Uasin Gishu.
Management, bunduki kupiga watu na watu kupatwa na nini na hasira, wakaleta maafa kama haya. Lakini pia unajiuliza maafa yalikuwa yasaidie nini eh? Na kama majirani tunaishi kwa amani na upendo, sidhani tunaweza furahia kufanya kitendo kama hii.
Mambo yote iko kwa serikali, itatatuliwa sawa sawa. Tusichocheane, tusiende beyond ile ambayo wameongea, ili tuone ya kwamba at the end of it serikali itachukua hatua na suluhisho litapatikana.
Ili kuhakikisha kuwa kuambia watu wetu watulie, na pia we want at this juncture to call upon the police because ukiona ile kitendo ilifanyika, kwa vile inasemekana ule police ambaye alikuja haku manage the situation very well because he might have been intoxicated, but hiyo wenye wanafanya uchunguzi watatuambia chenye ilitendeka.
A brother to one of the MCA lost his life in the incident, leading to a retaliation attack which left her house, tractor and a car burnt down.
Kwamba watoto walikula mua. Imagine watoto wameharibu miti, na miti ni kitu ambayo tunaweza panda, tunaweza kata na imee tena, lakini maisha ya mtu tukishaitoa hakuna vile tunarejesha.
Angered by the action, the owner allegedly reported the issue at the police station in Kipsomba, and the officer accompanied him to the seclusion site, sparking a confrontation. Leaders called for calm and cautioned residents along the borderline not to be incited to violence.
Bunduki kupiga watu na watu kupatwa na nini na hasira, wakaleta maafa kama haya. Lakini pia unajiuliza maafa yalikuwa yasaidie nini eh? Na kama majirani tunaishi kwa amani na upendo, sidhani tunaweza furahia kufanya kitendo kama hii.
Tutakuja kukaa chini, elders from the Luhya community and the elders from the Kalenjin community, so that we say never again shall we have such an incident that has occurred. We shall also see as we shall talk to the concerned authorities, ambaye ni serikali, ili ione kama inaweza fidia jamii zote mbili ambayo zimeafektiwa katika kwa hii janga.
Angalie kama hao askari watarudishwa, wafanyiwe training tena, wajue vile watatanguzana na wananchi, ili wasije tu wanakuja na force kwa lazima kwa mambo madogo.
Soy Sub-County OCPD and